Kwa namna yoyote ile inayowezekana. CCM, mwana CCM ni sawasawa umekutana na jambazi amekuja kwenye nyumba yako, utamfanya kitu gani? Unatakiwa umfanye hicho kitu ambacho unatakiwa umfanye. CCM, mwana CCM ni sawasawa mtu ameshika kisu anataka kukuchoma. Ili na wewe uweze kuepusha nafsi yako, lazima na wewe uweze kujikomboa. Utafanya nini uweze kujiokoa? Ndio hiyo hatua ambayo unatakiwa uchukue, mimi na wewe. Ndivyo hawa watu wanavyotaka maisha ya namna hiyo. Tumenyamaza, wametufikisha katika nani hii, wamefanya nchi yote tumekuwa wote ni machawa. Watu wenye elimu zao wamekuwa machawa, wanajeshi wamekuwa machawa, wakuu wa jeshi wamekuwa machawa, wakuu wa polisi wamekuwa machawa. Wote sasa, wote tukiwa machawa, siku moja tutatoa nje wote, watatufanya mambo ya kijinga wanayoweza kuyafanya. Kama wameshafanya mambo ya ujinga na wanaendelea kufanya na wanaendelea kutamba mitaani na wanazunguka bado na magari kwa kodi zetu sisi, ambazo hizo hizo kodi tunazotoa wao ndio wanazunguka. Yaani sisi tumekuwa taifa la watumwa, kwamba unafanya kazi unalipa kodi, ukilipa kodi Abdul anachukua Mchengerwa, anampatia Mwigulu, anampatia Samia, anampatia Kikwete, anampatia Rostam, wanaishi maisha mazuri. Sisi tumebaki chini. Biashara zetu ni nini? Kuuza mahindi, kuuza karanga. Tunaona maisha ni hayo, ndio maisha tumeamaliza. Kisa tunaogopa kuuawa, kisa tunaogopa nini? Lazima tusimame wote kwa pamoja. Nimeona Tanzanite, karibu, naomba nikuachie mic. Tanzanite, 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 tumekuona hapo. Moto mkali.
Habari zenu. Moto mkali, karibu ongea hapo kabla sijaja.
Moto mkali, naona jamani, kama mtu anayetaka kuongea panda hapa juu. Sisi tunazungumza hapa kwa sababu bado watu wengine hawajaweza kuja kupanda hapa juu. Omba mic upande hapa juu uweze kuja tuzungumze, tuweze kuzungumza. Lazima tuzungumze kila siku kama wao wanavyozungumza kila siku. Kama mtu anakuua bado anaendelea kuzungumza kila siku. Iweje wewe ambaye unatafuta haki, ambaye unatafuta vile vile kuendelea kupitisha ujumbe kwa Tanzania wengine wamelala, kwa nini tusiendelee kuzungumza? Kwa nini tusiendelee kufanya vitendo? Moto mkali, karibu. Kama utakuwa na nafasi utafungua tu mic yako hapo.
Kwanza ningependa niongee machache, lakini kabla ya hilo lote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenirudisha tena kupata nafasi ya kujumuika na mimi katika haya majadiliano yetu kuhusu hii sanamu ya mbao iliyoko mbele yetu ambayo tunajaribu kukabiliana nayo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, tunajua tutashinda. Sasa kwanza, kabla ya kwenda mbele, ningependa nitoe pongezi zangu kubwa sana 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 katika kile kikao cha kina mama cha wakina dada. Kwa kweli walikifanya in a professional manner kiasi kwamba mimi nilikuwa ninajiuliza, ninasikiliza mkutano wa wakina mama wa Umoja wa Mataifa au yani discipline iliyokuwemo kati ya mmoja na mwingine anapoingia na kutoka, mjadala, jinsi anavyochangia mawazo, kwa kweli ilikuwa ni fantastic every step of the way. Na mimi nilikuwa ninasikia wivu kwamba pengine hawa kina dada si mchezo kweli kweli, si wa kuchezewa kabisa. Hawa kina dada ni nguzo yetu ya msingi sana, na kwa kweli kutokana na hilo nilikuwa ninataka niwape hiyo pongezi yenu, kwa sababu hata kama nikikaa kimya bado ile itakuwa ni ya kwenu, ni kazi ya mikono yenu, na hilo ninawasifu sana. Hilo ni kwanza. Pili, nimekuja kugundua kwamba sisi tuko kwenye jamii ambayo Uovu ni mzuri na uzuri ni uovu. Tuko kwenye sehemu ambayo yule ambaye ni muuaji ndio anayetembea huru barabarani, na yule ambaye aliyekuwa hana hatia basi anaswekwa mbaroni kabisa, na tena kitu kinachompeleka humo ni kodi zake mwenyewe. Sasa kitu ambacho nimekuja kukigundua ni kwamba hawa watu wamekuwa wakituchezea sisi kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu sisi tuna utamaduni wa undugu, nafikiri imetuchukua muda mrefu sana kujua kwamba huyu tunayemuona kwamba ni ndugu yetu, kwa ukweli kabisa ni adui yetu mkubwa sana. Na ndiyo maana nimeshaondoka kabisa katika ile sehemu ambayo ninafikiria tena kuhusu maandamano katika kutoa suluhisho katika matatizo ambayo yanasibu taifa letu. Na ninaona kwamba tumeshajua kabisa kwamba njia zote tulizojaribu za kidiplomasia zilipokelewa na nguvu pamoja na ubabe na pia kutokujali kile kiwango walichowapa ili kuingia katika yale madaraka. Sasa basi, ina maana kwamba na sisi kwa sababu tume ili kikatiba uweze kuwa na mamlaka katika taifa letu, ni lazima uwape kwamba utawalinda wale wananchi mali yao pamoja na katiba. Sasa tunapaswa katika hichi kipindi cha hivi kikundi ilipotoka turudi kwenye lile maswali ya msingi. Je, wamelinda katiba? Hawakulinda katiba. Walilinda binadamu? Hawakulinda binadamu. Kwa hiyo ina maana kama hawakulinda binadamu, hizi mali zote ambazo ziko hapa duniani hazina thamani, kwa sababu hizi mali ziko hapa kwa ajili ya kuwaserve binadamu, na kama hakuna binadamu, hizi mali zote hazina thamani. Sasa basi, ninaposema hivyo ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kwa mara ya kwanza tunaanza kupata nafikiri mtazamo ambao Kaka Abudi alikuwa na usimamia toka awali na alikuwa akipingwa sana, na mimi mwenyewe pia nilikuwa ninafikiri pengine diplomasia ingewezekana, lakini toka nianze kumsikia Abudi especially kwenye mitandao, alikuwa anasimamia kwamba jamani, huyu adui tunaye naye hatuhitajiki tena kuongea naye, hapa ni vita. Na ni kweli hivyo, sisi tumechelewa kwamba mpaka sasa hivi tunamwangalia huyu adui yetu kama bado ana mamlaka mbele yetu. Sasa ile ndio kosa letu ambalo linasababisha tushindwe kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu sisi tunafikiria kuhusu kubeba mabango wakati huyo mtu anakuwa na risasi na bunduki. Sasa huwezi ukawa unaendelea kukaa unaona jirani yako anachukuliwa anauawa, kaka amechukuliwa anauawa, ndugu. Ndio pale utagundua kwamba laiti ungelijua ungefanya maamuzi. Taifa letu beneficiaries ndio wanaouawa. Sisi kama wananchi tuna haki ya kimsingi kabisa ya kutengeneza administration ambayo itakayokuwa tofauti na ile ambayo itakayokuwa ni ya kwetu sisi as a private. Umeona? Na wao uweze kudeal na wao katika public ambayo wamepewa, kwa sababu hawa hawajitambui tu kwamba wao ni wafanyakazi na sisi ndio mabosi wao. Unaona? Sasa sisi kitu kingine ambacho nimekiona, Kilichosababisha hata maendeleo yetu kutufikisha hapa tulipo na hawa viongozi, inaonyesha kwamba kutokana na sisi tuliwaamini sana hawa viongozi, tukaamini kwamba hata katika zile huduma na za utendaji kazi wao watafanya kama vile zile ofisi zao zinavyowahitaji wao kufanya. Lakini tukiangalia kiukweli, wewe unaweza ukaenda kwenye ofisi ya serikali ukamkuta secretary yuko pale, ukauliza, jamani, nataka nionane na labda mkuu wa wilaya, unaambiwa yupo yuko kwenye kikao. Lakini lile neno la yupo kwenye kikao, kila mtu anaelewa kabisa ina maana kwamba ametoka nje ya ofisi, na japokuwa muda wake unaenda kuhesabiwa kwamba bado anafanya kazi, lakini yeye yuko huku nje kwenye mabaa, sehemu nyingine anafanya vitu vingine ambavyo anavyovitaka yeye. Na sisi wananchi hatunyanyuki na kumwajibisha kama jinsi Magufuli alivyokuwa akifanya. Siri kubwa ya Magufuli ni kwamba aligundua hawa watu kwa muda wa miaka 64 hawajawa challenged na mtu yeyote. Ndiyo maana yanaweza yakaenda ofisini asubuhi yakasaini in tu kisha yakaondoka zake, amewaachia watu majukumu wengine. Ile ofisi ina maana kwamba haioperate. Ndio kama hivi ambavyo tunaona huyu mama anakaa kila siku huko Zanzibar, badala ya kwenda kukaa kwenye ile ikulu ambayo ndio alikimbilia huko kwa kiherehere chake kwenda kuwapa. Kwa hiyo ndiyo maana jamani, hivi ni vitu vya kimsingi sana ambavyo vinatakiwa pia sisi tupate masomo kutoka kwenye haya mambo yanayotokea na sisi tunayoyashuhudia, kwamba anapokuja mtu sasa kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kukupiga ngumi, wewe usisimame mbele yake alafu ukatabasamu na kumfungulia meno yote. Yule mtu akikupiga ngumi ametoa meno yako yote, wewe utaendelea kukaa pale na kumwangalia? Hapana. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi vijana tujue kwamba ofisi zetu zimevamiwa na mwizi, na huyo mwizi anaanza kutuibia kodi zetu, kisha anatuibia watoto wetu, anaiba hazina ya taifa ya vipaji ambavyo vile vipaji vilikuwa na uwezo wa kwenda kubadilisha taifa letu, ambapo vilikuwa vinaleta mabadiliko kwenye jamii. Lakini hawa watu tunaona wanachokifanya ni kuwaua wale viongozi. Sasa hata Bob Marley alishasema how long tutakaa muda kiasi gani? Wao tukiwaangalia wanawaua wale maprofeti wetu, na sisi tumekaa tu tunaangalia. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. Mwana, sasa hivi ni vitu ambavyo vilishaongelewa long time kwamba sisi kama raia wa nchi yetu tunapaswa kufika sehemu na kuanza kusema kwamba mimi ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, mimi ni ndugu yako, wewe ni ndugu yangu. Ukishikwa na mtu yoyote sitakaa kimya, kwa sababu jukumu la kwanza la kuilinda taifa ni la wananchi peke yao kwanza. Ndiyo maana hata jeshi na polisi linatokana na idadi ya kundi lililogawanywa kati ya idadi nzima ya wananchi wa ile nchi nzima. Kwa hiyo sisi hatuna